Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kikosi cha Yanga kimelazimika kusimama kwa muda wilayani Rufiji wakifanya tendo la heshima wakihani msiba wa bosi wa klabu yao Mustapha Urungu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili wa Yanga. Ikiwa safarini kutoka Lindi walikocheza Februari 24 mwaka 2019, Yanga walitua Ikwiriri wilaya ya Rufiji kuhani msiba kufuatia kifo cha Urungu ambaye alifariki juzi Temeke jijini Dar es Salaam na kuzikwa eneo hilo jana. Msafara huo ukiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili Hussein Nyika, mara baada ya kufika walitoa mkono wa pole kwa familia ya Urungu kisha kuzuru kaburi la kiongozi wao huyo. Akizungumza katika salamu zake, Nyika amesema Urungu alikuwa mmoja kati ya nguzo muhimu kwa klabu yao na kwamba kifo chake kimewaumiza.
Mwangu mimi mwenyekiti, ikiwa mimi ni mwenyekiti wake wa kamati ya usajili na kamati ya mashindano, na marehemu niliongea naye mimi usiku, siku ya Ijumaa saa 6 usiku ndio nimemaliza kuongea naye, lakini yote tunasema kwamba wote ni binadamu. Mwenyezi Mungu ndo anajua siku ya mtu, sisi wengine tunapokea kila ambalo Mwenyezi Mungu anatupa. Kwa msiba tuliupokea kwa masikitiko makubwa sana siku ya Jumamosi ikiwa saa 7, lakini tayari tulikuwa tumeshafika kwenye kituo cha michezo na mechi ilikuwa inachezwa Jumapili. Lakini viongozi waliokuwa wamebaki Dar es Salaam nafikiri walituwakilisha, mengi waliyaongea. Kwa hiyo kwa leo sisi tumepita kutoa pole na kuona sehemu aliyopumzika mwenzetu. Ni hayo mafupi.
Haina shida, lakini haya tumeyapokea, tuingize ndani. Sasa labda niulize mimi, unakwenda kama kijiji katika utaratibu kwenda makaburi wote kama ningepata njia kidogo wote.
Halo, sema. Sawa. Rufiji. Msiba.